Halo, jina langu Felix Majani. Mimi ni wakili wa mchezaji Amissi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Amissi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Amissi akashinda. Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa. Sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji wa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Amissi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa tamlipa Amissi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.
Karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Ziko taarifa nyingi, lakini miongoni mwa taarifa ni pamoja na hicho ambacho umetoka kukisikia hapo, ambako huyo ni Amissi Tambwe akatekelezea kile ambacho kimeweza kutokea kwa maana kwa upande wa Yanga. Hili ni jambo kubwa sana, kwa maana ni pigo kwa upande wa Yanga, na inaelezwa kwamba Yanga wamefungiwa kusajili na FIFA. Sakata la Tambwe latajwa kuwa sababu na maamuzi ya FIFA ya kuipiga nyundo Yanga, ikiwa yamepigwa nyundo ya takriban misimu ipatayo mitatu kuweza kuhakikisha kwamba kesi ambayo ilikuwa inawakabili na madai ambayo yalikuwa akiwakabili kuhusu Amissi Tambwe alikuwa hajalipwa, nadhani ni milioni 41 hivi ambazo alikuwa akiwadai Yanga, na zimeshazungumzwa sana. Ilikuwa ni taarifa ambayo limeshazungumzwa sana, tumeshapita nayo sana hapa, lakini bado hakukuwa na utekelezaji wa jambo hilo. Lakini yote kwa yote tayari hivyo ndivyo ambavyo mambo yameweza kwenda, na mwisho wa siku pia Tambwe mwenyewe anasema kwamba mchezaji huyo ambaye alikuwa ni wa zamani wa Yanga amesema ametumiwa pia message ama barua na wakili wake ambaye akiwa amemtumia barua ya kutoka FIFA ikisema Yanga wamefungiwa madirisha yapatayo matatu ya usajili kwa kukaidi kumlipa fedha zake anazodai klabu hiyo. Hii ni taarifa ambayo nadhani kwa upande wa Yanga inaweza kuwa ngumu sana, kwa maana ya misimu ipatayo mitatu ni mingi sana kwa klabu ambayo inataka kupata maendeleo, lakini pia itakuwa na mapungufu katika nyanja tofauti tofauti itaka kusajili, na hivyo kwao itakuwa ni ngumu sana. Ishawahi kutokea kwenye klabu kubwa kama Chelsea, pasina shaka hiyo utaikumbuka, na hii inawakumba Yanga katika staili nyingine na kesi nyingine tena. FIFA wameifungia klabu ya Yanga kufanya usajili kwa msimu ama misimu mitatu mfululizo, na hii ni kufuatia sakata la Amissi Tambwe kutokulipwa malimbikizo ya pesa za usajili pamoja na mishahara. Hii ni moja ya taarifa ambazo nadhani hazikuwa zikisubiriwa sana, kwa sababu hakuna aliyekuwa anafahamu uendeshwaji wa kesi ya Tambwe, lakini wakili wake ndiye ambaye alikuwa akisimamia, na Tambwe pindi alipokuwa akiulizwa kuhusiana na swala hili bado tu alikuwa akieleza kwamba wakili wake yuko analisimamia. Kama ukikuwa pia unafahamu kuhusu sakata la Tambwe, basi ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutikisa sana, na kama ulikuwa ulifahamu liko hivi: Tambwe alikuwa anadai ama anadai Yanga milioni 41 kwenye usajili wake kabla hajaondoka kwenye klabu hiyo, na baada ya Tambwe kuondoka alienda kuishtaki klabu ya Yanga FIFA. FIFA waliamuru Yanga kumlipa Tambwe milioni 44, kwa maana ongezeko la tatu kwenye ile 41. Mwisho wa siku Yanga walishindwa kumlipa Tambwe, na sasa FIFA wameifungia Yanga kuweza kusajili kwa miaka ipatayo mitatu. Kwa hiyo hii ni ama hili ni pigo kwa upande wa Yanga, na kwa usema kweli mimi nadhani ni pigo kubwa sana, kwa maana ukitazama kwa aina ya kile ambacho Yanga wanakitaka unaweza ukasema du, ni kubwa sana kwao, kwa maana imekuwa ni ngumu sana hata kwenye kuipokea, na sio taarifa nzuri, kwa maana kwa jinsi na namna ambavyo unaweza ukatazamia na ukashuhudia kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi katika jambo hili ambalo Alicheza Yanga ama mara ya mwisho kucheza Yanga ilikuwa ni msimu wa 18 19, ambako wakati anakuja Mwinyi Zahera Mkongomani alishughulika naye nadhani msimu mmoja, na mara baada ya hapo aliondoka ama hakuwa na nafasi, na mwisho wa siku aliondoka, na mara baada ya hapo ndipo ambako madai hayo ambayo alikuwa akiyadai yalimpeleka kwenda kuwashtaki mara baada ya kuwadai kwa muda mrefu na kushindwa kumlipa kwa wakati ambao walikuwa wakidaiana, na mwisho wa siku akaona asogee mbele zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo iliweza kuwa. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba hii imefika katika wakati ambao unaweza ukasema ni sahihi, kwa maana ya kesi imefika kwenye wakati ambao ni sahihi, kwa maana ya kile ambacho kilikuwa kinatazamwa, kinafikiriwa na kuweza kupitiwa kama sehemu ya hukumu mara baada ya FIFA kuwapa muda wa kulipa, na huo muda ukapita, na mwisho wa siku sasa rungu limeweza kuangukia. Baadhi ya watu pia kwa maana ya unafahamu kesi kama hizi zinapokuwepo ama kunapokuwa na hukumu, kuna kitu kinaitwa kuweza kuappeal ama kuweza kukata rufaa, lakini kwenye kesi kama hiyo ukitazamia, kwa sababu ilikuwa ni ya madai na ya moja kwa moja, sidhani kama ingeweza kuwa ama inaweza kuwa rahisi. Kwa hiyo hili rungu naliona kabisa la kwenda moja kwa moja kwa upande wa Yanga na kwenda kuchukua nafasi kwa muda mrefu. Sijaona taarifa yoyote ambayo Yanga wameitoa kwa maana ya kukanusha ama kueleza taarifa hii, labda penginepo kama watazungumza na kuweza kutueleza ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea wao kama waliohukumiwa sasa, kwa maana kwenye kesi hii. Na sijafahamu vizuri kwamba mara baada ya hukumu hii sasa ni kufungiwa alafu inabaki hivyo ama itakuwaje kwa upande huo, na kwa kiasi kikubwa wataweza kutumikia kifungo hicho. Mara baada ya kifungo hicho ni kitu gani ambacho wataweza kuelezwa na FIFA, ni masharti ambayo watatakiwa kuweza kuyafata mara baada tu ya kuweza kupokea maelekezo ambayo yameweza kuchukua nafasi kwa maana ya kile ambacho FIFA imeweza kutoa. Kumbuka hawa ndo hili ndo shirikisho la soka ulimwenguni na ndio linasimamia mashirikisho yote kwa maana yako chini yao, na yakishatoka maamuzi sidhani kama iko room ya shirikisho kutoka kwenye nchi husika wala kuweza kupinga au kuzungumza vyovyote nje ya hapo. Kwa hiyo nadhani hii ni hukumu ya moja kwa moja ambayo Yanga wanaipata. Nadhani ni uzembe tu ambao wangeweza kuepukana na hili ambalo limeweza kutokea kwa nyakati hizi, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kufikia katika wakati huu ambako mchezaji mwenyewe pia ameweza kuthibitisha ni Mburundi, ambako ameweza kuthibitisha kwamba wakili wake amemtumia barua ambayo inaonekana kutoka FIFA ikisema Yanga wamefungiwa madirisha matatu ya usajili kwa kukaidi kumlipa fedha zake anazodai klabu hiyo, na hayo madai yalikuwa ni kwa usajili wake. Kwa hiyo nadhani wamezingatia tu ni aina gani ya fedha alizokuwa anadai, sio mshahara tu, bali ni malimbikizo ya muda huo wote ambayo yalikuwa yakihusiana na yeye kuweza kununuliwa ama ada yake ya usajili wakati anatua katika klabu hiyo ya Yanga. Na kumbuka kipindi hicho pia alikuwa anatokea Simba pasina shaka na katika misimu kadhaa ambayo pia amedumu nchini Tanzania, ni miongoni mwa wachezaji ambao amefanya sana vizuri kwa maana ya kiwango chake. Amekuwa top scorer kwa muda, ameweza kuchukua kiatu nadhani mfululizo mara mbili, ameweza kuwa mfungaji bora na alikuwa na records nzuri sana hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana kwenye ligi, na ni miongoni mwa wachezaji ambao alijizolea umaarufu mkubwa sana kabla hajaondoka kwenda kujiunga na Fanja Football Club, na hapo pia alivunja nao mkataba, na kuna club moja pia anakipiga nayo nadhani iko nyumbani kwao pale Burundi. Ni mchezaji ambaye kwa sasa na miaka ipatao kama 32 kuelekea 33 hivi kwa mujibu wa data ambazo zipo wazi, kwa maana amezaliwa mwaka 1988 na hivyo nadhani ni miongoni pia mwa wachezaji ambao kama hiyo angeipata hii milioni 41 ni mafao haya, nadhani angeweza kumsogeza sogeza kidogo, lakini Yanga walikaidi na shughuli imekwenda kama ambavyo inavyoonekana, na hayo ndo ambayo kwa kiasi kikubwa tunayapokea ama ndo taarifa tunayoipokea kwa hivi sasa. Ni taarifa ya kushtua kweli kweli kwa wadau wa soka, na naamini kila mmoja wetu ambaye anafuatilia masuala ya michezo hapa nyumbani nchini Tanzania, nje ya Tanzania, lazima aipe attention ama umakini wa hali ya juu hii taarifa, kwa maana ya jinsi na namna ambavyo imeweza kuchukua nafasi katika nyakati hii. Ilikuwa ni mapema sana kuweza kuizungumzia kwa undani, lakini ilibidi tu kuweza kuwa hivyo kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kuna umuhimu mkubwa wa kuzungumzia hili ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa maslahi mapana kabisa ya ligi yetu, lakini pia katika mwendelezo wa kuona kwa namna gani ambavyo inaweza kuathiri Yanga wenyewe katika kipindi hichi ambacho Nadhani watakuwa wanaweza kuhitaji kuliboresha benchi lao, kwa maana kwa wachezaji, kwa maana inaweza katokea labda mchezaji mmoja amehitajika kwenye timu fulani. Sijajua sasa kitaalamu hii ikoje, kwamba kwa sababu hawaruhusiwi kusajili, je, wataweza kuuza wachezaji? Wanaweza kuuza wachezaji, yes. Hii napata taarifa kwamba wanaweza kuuza wachezaji katika soko, ama wanaweza mtu akimhitaji mchezaji. Sasa sijajua kama itakuwa ni rahisi kuweza kumwachia mchezaji kwa kifahamu kabisa ni ngumu kuweza kumpata mchezaji mwingine wa kuweza kumsajili. Lakini pia option walionayo Silange, wanaweza wakapandisha wachezaji kutoka kwenye kikosi chao B ambacho wanacho. Hii inaruhusiwa na wanaweza pia wakafanya hivyo. Swala ni kwamba atakuwa na wachezaji ambaye kocha atakuwa na mahitaji yake. Nadhani hii kwa Cedric Kaze ni mtihani mwingine. Anaweza akahitaji aina fulani ya mchezaji na ikashindikana. Kwa usajili wa mwisho wa Yanga mpaka sasa hivi, kabla ya chochote hakijapanguliwa, ni kwamba Fiston Abdul Razak ndo anakuwa mchezaji wa mwisho kuweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, na mpaka pale takaposikia kauli nyingine iwayo yoyote. Maoni yako ni yapi? Kipi ambacho ni mtazamo wako? Unaweza ukaniandikia hapa pia kwenye uwanja wa comment. Mara baada ya hapo mimi nitasoma kadiri na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika. Kwa mara nyingine tena msikilize hapa Tambwe wakati anaeleza scenario yenyewe.